Alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi milele. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi milele. Ila ulimwengu uliingiwa na mauti kwa husuda yake Shetani, nao walio upande wake hupata kuionja. Ila ulimwengu uliingiwa na mauti kwa husuda yake Shetani, nao walio upande wake hupata kuionja. Machoni pa watu walionekana kwamba wamekufa, bali roho zao wenye haki zimo mikononi mwa Bwana. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi milele. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi milele. Ila ulimwengu uliingiwa na mauti kwa husuda yake Shetani, nao walio upande wake hupata kuionja. Ila ulimwengu uliingiwa na mauti kwa husuda yake Shetani, nao walio upande wake hupata kuionja. Kama vile dhambi iliingia ulimwenguni, na kifo kupitia dhambi kilienea kwa watu wote. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi milele. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi milele. Ila ulimwengu uliingiwa na mauti kwa husuda yake Shetani, nao walio upande wake hupata kuionja. Ila ulimwengu uliingiwa na mauti kwa husuda yake Shetani, nao walio upande wake hupata kuionja.
Wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi milele. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi milele. Ila ulimwengu uliingiwa na mauti kwa husuda yake Shetani, nao walio upande wake hupata kuionja. Ila ulimwengu uliingiwa na mauti kwa husuda yake Shetani, nao walio upande wake hupata kuionja. Yesu alishinda mauti kwa ufufuko wake, naye atatufufua tuone utukufu wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi milele. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, ili asipate kuharibika, bali aishi